Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kwanza nafikiri nitoe nafasi hii kuelezea process ambazo tulizipitia. La kwanza tulimteua coach Mwambusi kwa ajili ya kuwa interim coach, kwa maana mwalimu atakayechukua timu mpaka hapo tutakapopata utaratibu mwingine kuhusu coach. Kwa hiyo coach Mwambusi aliingia kwenye timu immediately baada ya kupata kutangazwa kwenye hiyo nafasi yake, na akajenga benchi lake la ufundi kuelekea kwenye kuiandaa timu yake. Na hapo pia tulimpata Razak Siwa kama goalkeeping coach. Na malengo pia ni makubwa, ni kwamba mwaka huu tunataka tuendelee kujenga timu yetu, lakini pia hopefully Mungu akijalia mwakani tunaweza tukashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pia tunamhitaji mwalimu ambaye atakayekuwa anaweza kutusaidia kuvuka kwenye hizo hatua za mbele. Na katika vikao vyetu tuliona kuna haja ya kumpata mwalimu kama head coach, kwa maana ya head coach ambaye atakayekuja kutusaidia kuivusha timu mwaka huu, lakini pia kuelekea kwenye msimu ujao. Kwa hiyo tunaona ni busara mwalimu akaja mapema zaidi. Na kuja mapema maana yake aje aiangalie timu, uimara na mapungufu yake, aangalie technical bench uimara na mapungufu yake, ili tutakapokuwa tunaendelea huko basi angalau tufike mahali ambapo ni pazuri. Kwa hiyo process hiyo ilianza na tukafanya shortlisting ya baadhi ya walimu ambao walikuwa na either wameomba au tulijaribu kuwafikia kwa mahitaji tuliokuwa nayo. Na mwisho wa siku tumepata list imeshafikia watu watatu sasa hivi wa mwisho. Kwa hiyo tupo katika process za mwisho za kumpata mmoja wapo. Na immediately baada ya kumpata basi kupitia taratibu zetu za kutoa taarifa tutawajulisha.
Na hao watatu ambao sasa hivi mmebaki mkiwa mnaendelea kuwachambua, wanatoka katika nchi gani?
Nisingependa kuanza kwenda kwenye details kwa sababu bado tuko katika hatua za mwisho. Baadhi yao kuna watu ambao walikuwa kwenye utaratibu wa ajira kwenye vilabu vyao, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa aidha wanamalizia mikataba yao. Kwa hiyo ni mapema mno kuanza kuwatangaza in terms of information, either majina yao au wanatokea wapi, lakini makocha wakubwa sana ambao wana experience pia na Afrika.
Mmegundua nini? Kwa sababu ndani ya miaka michache sana mmekuwa na mabadiliko ya technical staff, na wakati huu sasa mtakapokuja kutangaza rasmi sasa kocha mpya, mnakwenda kuangalia nini ili pengine wanachama wasione tena mabadiliko ya haraka zaidi katika benchi la ufundi?
Unajua Young Africans iko based kwenye matokeo, na hiyo you cannot run away from that fact. Lazima tuangalie zaidi matokeo kuliko kitu chochote. Kwa hiyo unapomleta mwalimu anaweza kuwa na qualification nzuri sana, lakini kama hajaweza kutupa matokeo ambayo tunayataka, hamna nafasi ya kuendelea kusubiri. Hiyo ndo tatizo ambalo naweza kusema ni changamoto ya vilabu vyetu vikubwa. We are result oriented rather than planning properly. Kwa hiyo anaweza kuja mwalimu ana sifa na vigezo vizuri, lakini kutokana na kwamba timu haipati matokeo yale ambayo yanastahili, hatuwezi kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo utaratibu wa kujenga timu yetu, lakini kwenye mifumo ya muda mfupi na muda mrefu ipo. Kwa muda mrefu ni kupata watu ambao wanaweza kutusaidia muda mrefu, lakini sometimes unahitaji muda mfupi kwa ajili ya kucover some of the results na mahitaji yaliyokuwa juu ya meza. Kwa hiyo siwezi kuguarantee kwamba atakayekuja leo anaweza kukaa labda mwaka mmoja au miaka 10 au miezi 6. It depends na environment nyingi ambazo zote ziko nje ya control either ya viongozi au wadhamini.
Na upande wa usajili pia mmejipangaje kwa maana ya msimu tunaokwenda kuanza? Mwaka jana umesimamia kwa kiwango kikubwa sana usajili, lakini bado kuna baadhi ya watu kama wakuridhika na usajili uliofanyika, na hasa baada ya matokeo mengine kutokuwa mazuri. Safari hii mnajipangaje katika eneo hilo, na hasa mtazingatia pia mabadiliko ya namna gani kuhakikisha usajili unakuwa mzuri?
Kikubwa ni kwamba ndio maana tulikuwa tunataka tumlete mwalimu mapema, aje mapema ili iwe rahisi kwake kuweza kufanya analysis ya kikosi kwa maana ya udhaifu na uimara. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunataka mwalimu aje mapema, asije akaja akaikuta tu timu tayari imeshasajili. Lakini mwalimu, nataka nikwambie pia kitu kimoja, mfumo wa usajili uliokuwepo katika vilabu vyetu vya Afrika naweza kusema ni mfumo ambao una involve watu wengi katika kufanya decision, sio mtu mmoja. Involvement ya mwalimu iko, lakini pia involvement ya watu ambao wanatoa pesa, hauwezi kukimbia kwa sababu kumekuwa pia kuna utaratibu mzuri wa kusimamia pia resources. Huwezi kuambiwa tu mchezaji anataka kusajiliwa, bei ni hizi, na unajua vilabu vyetu havina resources za kutosha kifedha. Kwa hiyo lazima usimamizi pia kwa mtu anayetoa pesa uwepo, na hiyo you can't run away from that fact.
Lakini pia mahitaji ya mwalimu, mahitaji ya timu, aina ya wachezaji wake, mapungufu yaliyokuwepo kwenye timu. Kuna factors nyingi sana. Na niseme tu klabu haiwezi kujengwa na usajili wa msimu mmoja ukai elevate. Tusisahau pia hii klabu mwaka jana sisi tulivyokuja tulikuta katika hali ambayo ni mbaya. Na watu wanapaswa kuwa very thankful kwa jitihada ambazo zinafanywa na wadhamini kuhakikisha hawa wachezaji tunawasajili. Haikuwa rahisi pia kuwapata, haikuwa rahisi in terms of gharama, kwenye pia battle between sisi na watu wengine kwa hitaji ya wachezaji. Angalia leo Shomari performance yake ni hali ya juu. Tukienda tu katika yale maeneo ambayo tulikuwa tumeyasajili. Angalia Shomari, njoo kwa Yasin Mustafa left back, usajili ni mzuri. Njoo kwa Bakari Mwamnyeto, usajili ni mzuri. Njoo kwa Mukoko, usajili ni mzuri, national team player wa Congo. Njoo kwa Tuisila Kisinda, usajili ni mzuri. Njoo kwa sijui Saido, ni usajili mkubwa sana. Njoo kwa Carlinhos, na nataka nikuhakikishie panapo majaliwa huenda mwisho wa msimu huu tukaona umuhimu wa mtu kama Carlinhos. Alipata majeraha kidogo, lakini is a top top player. Ukiangalia nafasi ya mechi ambazo amecheza, chances alizo create na ufungaji, assist, ni mchezaji wa level nyingine. Bahati mbaya tu amepata majeraha. Kwa hiyo yani unajua ukweli hauwezi kukimbiwa ya kwamba jitihada kubwa sana zimefanyika kuijenga hii timu, na kama kuna mtu anaweza kukosoa, binadamu hawakosagi sababu za kusema, lakini pia tuwe very thankful kwa resources tulizokuwa nazo kama Young Africans na kuwapata wachezaji, tushukuru Mungu. Nataka niseme
Mwisho tumalize tu, tangu umeingia ndani ya klabu ya Young African na mpira wa Tanzania umekuwa ukifanya mambo mengi sana, usajili na vitu vingi. Kitu gani ambacho kinakusikitisha sana na wakati fulani kina kukatisha tamaa katika kupambania klabu ya Young African?
kwa kweli mimi ni mpambanaji, mimi huwa sikati tamaa, na nafikiri watu wengi wanaweza kunifikiria ni katika kijana mdogo labda mtu ambaye labda sina uimara wa ku resist hizi pressure. Mimi naweza ku resist hizi pressure kwa kiwango kikubwa sana. Na klabu ya Yanga nilikuwa najua kabisa, na mimi ni mshabiki muda mrefu na mwanachama, ni mpenzi wa klabu hii, najua how this club is based on results, watu wana uvumilivu kiasi gani na watu hawana uvumilivu kiasi gani. Kwa hiyo nilikuwa najua hizi pressure na sijawahi kukatishwa tamaa labda na pressure ambazo ziko, lakini kitu kimoja kikubwa ambacho watu pia wanapaswa kukifahamu ni kwamba viongozi wanafanya jitihada kubwa sana. In terms of resources, hatuna resources kabisa. Hatuna resources kabisa. Ndio maana ukiangalia jitihada tunazozifanya za kufanya transformation ni kwa sababu tunataka involvement ya wanachama na mashabiki kwenda kuijengea thamani timu yao financial, kwa sababu hatuna resources za kutosha kuhakikisha kwamba tunaweza kuifikisha klabu yetu pale tunapohitaji. Kwa hiyo watu aidha wadhamini, jitihada kubwa zinatoka kwa wadhamini tena zaidi ya GSM, na wapongeza sana. Leo tupo katika mazingira ambayo wewe mwenyewe unayaona. Haya mazingira 100% ya ile eneo la Avic linadhaminiwa na kufadhiliwa na GSM 100%. Setup ya nyumba zote unazoziona hapa, mahitaji yake, umeme, sijui DSTV, sijui Azam TV, kitchen kubwa ambayo inabeba wachezaji wanaokula breakfast, lunch na dinner, wafanyakazi wa hilo jiko, wafanyakazi wa usafi wa eneo lote, kiwanja cha mazoezi ambacho nakiona maintenance ni 100%, yote inatoka GSM. Kwa hiyo ukiangalia setup kama hizi ni setup kubwa mno za kuinua timu, na bado zinatoka kwenye mifuko sio ya club, mifuko ya mtu ambaye ameamua kuisaidia timu. Let's be very honest, hatuna mifumo ambayo inaweza kuifanya club ikasustain maisha yake au ikabeba gharama zake yenyewe. Kwa hivyo wanapotokea watu wa kutusaidia, watu lazima wawe thankful. Na mtu anapohisi tu amekaa nyumbani anaweza kutoa comment yake ya kiurahisi tu ya kucriticize bila kujua mazingira watu wanayopitia kufanikisha hicho ambacho nakiona juu ya meza, ni ukosefu wa shukurani. Ni ukosefu wa shukurani, lakini tunaelewa kwamba mpira siku hizi watu were very simple kutoa comments bila kuangalia repercussions. Lakini kikubwa tuwaunge mkono wachezaji wetu, tuwaunge mkono viongozi ambao usiku na mchana wanaipigania hii timu. Tuwaunge mkono. Na niseme tu sio Tanzania, swala la mashabiki limekuwa globally. Mashabiki siku hizi wamekuwa ni watu ambao miemuko yao ni mikubwa, anaweza kusema kitu chochote. Kitu kizuri ambacho nawapongeza mashabiki wa Young Africans, hawajafikia kwenye level ya ubaguzi ambayo duniani huko ndio vita kubwa hiyo ya racism, ubaguzi wa rangi na nini, hatujafikia huko. Lakini sisi Kama viongozi tunapokea hizo challenges ambazo zinatoka kwa mashabiki, lakini waelewe kazi kubwa ya kwetu sio hizo challenge. Kazi kubwa ya kwetu ni kujenga timu, kuweka mazingira mazuri, kuwapa wachezaji vitu wanavyotaka. Wewe pia ni shahidi tosha, leo umeona what is happening here. Hiki ndio kitu ambacho kinafanyika kwa wachezaji, chakula chao, setup yao, mazoezi yao, requirements zile za msingi ambazo zinafanya wachezaji watekeleze majukumu yao tunazitekeleza, na hiyo ni challenge kubwa zaidi ya unavyoifikiria. Ku set up everything katika hii quality ni challenge kubwa mno, sio kazi rahisi, na watu wanajitahidi kufanya hivyo. Kwa hivyo tuendelee kuiunga mkono timu yetu, na mashabiki hasa wana nafasi kubwa sana kuwapa moyo wachezaji. Hakuna mtu atakayekupa matokeo zaidi ya wachezaji uliowasajili. Hakuna. Kama unataka kweli matokeo mazuri YANGA, waunge mkono viongozi, waunge mkono wachezaji, watupambanie na wachezaji wa feel kwamba they are part of the club ambayo inahitaji kupata matokeo, lakini isiwe kinyume na hapo kwamba timu ikishinda ni ya kwetu, timu ikifungwa ni ya watu fulani. Hiyo sio sawa.
Mimi nikushukuru na nikupongezeni sana. Bahati nzuri nimefika, nimeona mnajitahidi na kazi ni nzuri sana. Hongereni sana engineer.
Tunashukuru sana, asante na karibu tena.